Naam, bwana, collaboration ya DIAMOND na wasanii wa nje huko Marekani inazidi ku make headline huko katika mitandao ya kijamii, na this time around bwana ni kwamba tunaelewa kabisa kwamba Ciara na DIAMOND wanakuja na ngoma hivi karibuni, na huyu Ciara ni moja kati ya wale A-list celebrities huko Marekani. Ukizungumzia wadada ambao wanafanya vizuri au wamefanya vizuri sana katika upande wa R&B Marekani, basi Ciara ni mmoja wapo. Na this time around tumeshuhudia kuona kwamba Ciara bwana anataka kutoa album, na katika album yake ni kwamba DIAMOND atakuwepo. Umeona eh? Na kionjo cha wimbo huo tayari kimeshavuja. Ciara alikuwa anafanya listening party na baadhi ya watu wake wa karibu, na katika hiyo listening party bwana, tumeona kwamba akiwa anasikiliza hiyo ngoma. Umeona bwana, ukiachana hilo ni kwamba hii sio mara ya kwanza kumwona DIAMOND akiwa ameshirikishwa na warembo wakubwa ambao wanafanya vizuri katika game ya mziki wa Marekani hususan R&B, maana alishawahi kushiriki pia katika album ya Alicia Keys, mke wa Swizz Beatz kutoka huko Marekani. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba Alicia Keys alishawahi kumshirikishaga DIAMOND katika moja kati ya ngoma zake, na ilikuwa ni moja kati ya ngoma kali sana miaka mingi mno iliyopita, kipindi kile ambacho tunamuona Swizz Beatz akiwa yuko karibu sana na hawa wakina DIAMOND, Salam na Babu Tale, tulikuwa tunaonaga sana hizo moments. So ndo kipindi kile ambacho DIAMOND Platnumz alishiriki katika hiyo ngoma yake yeye na Alicia Keys. Umeona bwana, lakini at the end of the day ni kwamba tumekuja kushuhudia hii collaboration nyingine ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni, na katika hii collaboration ni kwamba wadau mbalimbali wa mziki hapa Tanzania wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano hapa kuna mdau ameandika kwamba bwana, walai DIAMOND anakabia juu sana. Ameandika hivyo kwamba DIAMOND Platnumz anakabia juu sana, anawafanya wasanii wenzake waonekane kama vile hawafanyi kazi. Hivi karibuni tumemwona akiwa yuko karibu na Trey Songz, Fabolous na Ciara. Aisee, mbaya zaidi ni kwamba yuko Marekani ila wenzake wanahangaika na vyama vya siasa huko Tanzania. Najiulizaga sana kwamba hivi hawa wasanii wengine wanavyoona DIAMOND na Rayvanny wanahangaika hivi, wao hawaumii? Wana furaha kabisa? Umeona bwana eh? Bwana, gepu ambalo DIAMOND na Rayvanny wamelitengeneza kwa wasanii wengine ni kubwa sana, wala sio tu la kutaka kushindana, la kutaka kuwashindanisha na wasanii wengine. Hapana, ni kwamba aisee, maana hakuna wanachofanya yani. Kuna mda wameandika hivyo. Kaendelea kusema kwamba acheni wakina DIAMOND wafanikiwe, maana wana njaa, utafikiria ndio kwanza wameanza mziki hivi karibuni, na ndio maana huwa na washauri wasanii kwenye baadhi ya nafasi ambazo unazozipata, haina haja ya kutengeneza bifu na DIAMOND, bali tuwe inspired na harakati zake. Kutengeneza bifu na DIAMOND ni sawasawa tu na kujipotezea muda. Ona vitu ambavyo anavyovifanya, alafu ana hali al, am, am, alafu al, al, ili hali wengine watafanya nini? Labda Rayvanny tu ndiye, yani yeye na Rayvanny ndio wana njaa ya mafanikio kimataifa. Kuanzia sasa hivi kiukweli, mpinzani wa DIAMOND kimataifa ni Rayvanny, full stop. Wakikuuliza nani kasema, ameandika hapa, amesema Elmando. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo it is what it is, it's official kwamba movements ambazo anazozifanya DIAMOND zimejionyesha wazi kabisa kwamba hakuna tena msanii mwingine ambaye anafanya zaidi ya Rayvanny. Umeona eh? Kwa sababu tumeona katika wasanii ambao kweli wametap game industry ya kimataifa hapa Tanzania ni DIAMOND na Rayvanny tu. Hakuna tena msanii mwingine ambaye ameshawahi kufanya vitu vikubwa huko nje ya nchi ya Tanzania au nje ya bara la Afrika kwa ujumla zaidi ya DIAMOND na Rayvanny. Umeona eh? Lakini still watu wanataka kuwashindanisha hawa wasanii na wasanii wengine hapa Bongo, jambo ambalo sio rahisi. Umeona bwana. Kwa hapo kuna jamaa hapa anaitwa Bryson Future amekuja kucomment hapa, ameweka maoni yake, ameandika kwamba bwana, umetumwa na Rayvanny ili umshindanishe na DIAMOND, punguza ujinga bwana. Mzee hataki msanii wetu ashindanishwe na ujinga wa aina yoyote. Umeona eh? Haya, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, kama hukuwahi kumpenda sababu anamzidi msanii wako pendwa kabisa kwa kila kitu, leo tena unaongezea sababu nyingine ya kum, leo tena unamuongezea sababu nyingine ya kuchukia. Kwa mfano bwana, nasubiri wale wa kusema Ciara ni kama Saida Karoli. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Umeona eh? Sababu hapa uwaga hapa Bongo bwana, uwaga watu wanapenda sana kudiscredit movement za DIAMOND Platnumz. Umeona eh? Unakuta DIAMOND bwana anaenda anafanya collab na msanii huko Marekani. Sometimes uwaga wanatumiaga pesa ndefu sana Kwa ajili ya kubagaini kufanya kolabo na hao wasanii, lakini huku Bongo utasikia kwamba bwana huyo ni kama Feruzi au Juma Nature tu wa Bongo. Umeona? Kwa hapa kuna mdau amekuja kusema kwamba kuna hii kolabo ambayo inakuja kati ya Diamond na Ciara. Wadau huku wanaweza wakaanza kusema kwamba huyo Ciara ni kama Saida Karoli tu huku Tanzania. So it is what it is. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Chibu akimaliza na hii anapiga na Trey Songz, alafu anamaliza na Chris Brown, then anasikiliza malalamiko ya Mbosso. Haya, kuna mtu mwingine anasema bwana, alafu kuna watu wengine wanapenda sana kumshindanisha Diamond na wasanii wa hapa Tanzania kweli. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, ila Rayvanny bado remix moja tu na Muhindi leo hii anataka kushindana na Diamond. Kuna mtu ameuliza hapa kwa sababu bwana Diamond Platnumz ni miondoko alioimba humu ndani na Ciara, kiukweli hii ngoma haitoboi. Diamond mule ndani ukisikiliza ni kama vile ameimba kama Fally Ipupa, kama kikongo fulani. Ngoja tuone ngoma ikitoka itakuwaje. Kwa sasa hivi hapa kuanza kujaji hii ni mapema sana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba alafu kaka samahani sana bwana, jina la Diamond huwa unalitaja, unatakiwa ulitaje peke yake. Ni kosa kabisa kisheria kutaja jina la Diamond alafu unachanganya na majina mengine kama vile Harmonize, Rayvanny, tayari inakuwa umeisha muweka level moja, which ni kosa kaka. Taja jina la Diamond, usitaje jina la msanii mwingine mbele yake. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mdau mwingine hapa amesema kwamba bwana, nimesikia sasa twerk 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 move your body like wait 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 baby girl you kill someone au ni mimi tu sijui Kiingereza? Kuna mtu ameuliza hivyo kwamba kuna hiki kionjo cha huu wimbo wa Diamond na Ciara kimevuja, kwa kuna mtu amekuja kuuliza kwamba alichokisikia ni sahihi. Haya, kuna mwingine anasema bwana, hao wote anaoimba nao washatoka kwenye ramani ya mziki. Washaishiwa, wale ni wasanii wa zamani, wanaachia kolabo bei rahisi sana. Afanye kolabo na wakina Megan Thee Stallion, Latto, GloRilla na wengine, alafu kwenye hiki kizazi kipya. Kuna mtu ameandika hivyo. So the same, bado watu wanaendelea kumdiscredit Diamond kwamba katika kolabo ambazo anazifanya bwana, bado anafanya kolabo na wale wasanii ambao kidogo muda wao umepita. Ukizungumzia Ciara ni msanii ambaye alikuwa na trend sana miaka ya 2010, 11, 12 huko, lakini sasa hivi hana ile power tena kama ilivyokuwa huko zamani, ukimlinganisha na wasanii kama hao wakina Megan Thee Stallion ambao sasa hivi wanafanya vizuri, au Cardi B tuchukulie tu kiufupi. Cardi B ni msanii ambaye mpaka sasa hivi bado anafanya vizuri na ukifanya naye kolabo lazima iwe hit. So kuna watu wamesema kwamba hawa kina Ciara kidogo muda wao umepita, ajitahidi kutafuta kolabo na wasanii ambao wanafanya vizuri currently sasa hivi katika mziki wa huko Marekani. So it is what it is bwana. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na kolabo ambayo inakuja hivi karibuni kati ya Diamond Platnumz na Ciara. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.